Naam, mtazamaji, karibu tena. Serikali imeombwa kushughulikia kwa haraka ukosefu wa fedha za kufadhili elimu shuleni, jambo ambalo huenda likatishia kudorora kwa sekta ya elimu humu nchini. Akizungumza baada ya kustaafu rasmi kutoka kwa sekta ya elimu, aliyekuwa mwenyekiti wa kitaifa wa walimu wakuu katika shule za upili Kessha Kahi Indimuli amedokeza kwamba ipo haja ya serikali kutafuta njia mwafaka ya kushughulikia jambo hilo haraka iwezekanavyo. Wakati huo huo, wanachama wa elimu wameunga mkono jambo hilo na kutaka serikali kupeana mwelekeo. Haya yanajiri baada ya shule za umma kufunga kwa mapema mwezi uliopita kutokana na pesa za kuendesha shughuli shuleni humo.
Capitation is given to school on time and in full. And I want to ask Parliament that before I left the teaching profession, I had presented to Parliament a petition telling the people of Kenya and government that we are owed 64 billion shillings in schools. Simwambula. We want to know what happened to that. Karundi ziskuru ziafungi kare chigiri sendi zibura. We need to sit down as a people of Kenya and look at the refinancing model for our education to prosper. On the initiatives of the medium age, and we have to tap on the innovation of the young and the youth. If you give me this job, it will be all inclusive, where we will have the old.
Alifanya kazi kwa miaka mingi sana akiwa chairman wa all the principals in Kenya, na mmesikia ashakuwa chairman wa all the principals in Africa, na mmesikia amekuwa committee member wa all the principals in the whole world. Hebu wewe panua mikono upigie, angusha tu moja. Ukitazama
dunia mzima inayoitwa International Confederation of Principals. That is a leader that is not just around here. That is a leader that is outside there. We want to say, as you go home, Senior Kahi, we want to wish you all the best.